Je, uvamizi wa Israeli huko Lebanon unatokana na ndoto ya Israeli kubwa? Mashambulizi ya kijeshi ya Israeli huko Gaza na uvamizi wake wa hivi karibuni nchini Lebanon yamezua mjadala kuhusu fikra ya Israeli kubwa. Hii ni kutokana na matamshi ya baadhi ya maafisa wa Israeli ambayo yameibua uvumi kwamba wazo la Israeli kubwa linapata umaarufu katika baadhi ya mirengo ya kisiasa nchini humo. Dhana ya Israeli kubwa inafafanuliwa kuwa ni taifa la Israeli linaloanzia mto Nile hadi mto Frati, likijumuisha maeneo ya sasa ya Misri, Lebanon, Jordan na nchi nyingine. Hata hivyo, wazo hili limetupiwa mbali na wafuasi wa taifa la Israeli kama nadharia ya njama inayodaiwa kutumiwa na wapinzani wa Israeli kama chombo cha chuki na propaganda dhidi ya Wayahudi. Fikra ya Israeli kubwa inarudi kwa Theodor Herzl, mwanzilishi wa vuguvugu la Wazayuni aliyewazia taifa la Kiyahudi katika Mashariki ya Kati. Baada ya azimio la Balfour la 1917 na kuundwa kwa Israeli mwaka 1948, taifa hili limeendelea kupanuka kwa kudhibiti maeneo kama Ukingo wa Magharibi, Gaza na Jerusalem Mashariki. Hatua hizi zimedhihirisha nia ya Israeli ya kupanua mipaka yake. Ingawa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu haijatoa tamko rasmi linalounga mkono wazo la Israeli kubwa, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaona kuwa hatua za Israeli katika maeneo jirani zinaweza kuashiria uwezekano wa sera ya upanuzi kwa namna isiyo ya moja kwa moja. Katika hotuba yake hivi karibuni katika Umoja wa Mataifa, Netanyahu aliwasilisha ramani ya Israeli isiyokuwa na maeneo ya Palestina, jambo ambalo limeibua tena maswali kuhusu sera ya Israeli kwa Palestina na eneo la Mashariki ya Kati kwa ujumla. Hotuba hiyo pia ilikuwa na ukosoaji mkali wa Umoja wa Mataifa, taasisi ambayo ilichangia katika kuanzishwa kwa taifa la Israeli. Ingawa wazo la Israeli kubwa limekuwa nadharia tata, lina mizizi ya kina katika fasihi na theolojia ya Kiyahudi. Wanahistoria na wanazuoni wamedokeza kuwa wakati Herzl na viongozi wa awali wa Zayuni walionekana kulipa uzito baadhi ya mapokeo ya kidini yanayozungumzia mipaka hii ya kibibilia. Katika nyanja za kiusalama, Israeli imekuwa ikitumia hoja za kijiografia kudai uhalali wa kujilinda dhidi ya vitisho vinavyotokana na vikundi vya wapiganaji katika maeneo haya, jambo linalozidisha dhana ya upanuzi. Aidha, uhusiano wake wa karibu na Marekani, ikiwemo msaada wa kijeshi na kiuchumi, umeongeza uwezo wa Israeli kudumisha sera zake za ubabe ambazo mara nyingi huhusisha uvamizi wa nchi jirani kwa madai ya kujihami, huku ukiwa na uwezekano mkubwa wa kuzuka kwa vita vya moja kwa moja kati ya Israeli na Irani. Je, unadhani vita hivi vitashirikisha nchi nyingi zaidi?